Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Disemba 2 hapa mpenzi mtazamaji, mwaka 2017 tunakutana tena katika fasi yetu nzuri kabisa ikiwa ni Jumamosi hapa katika Damka na Magazeti. Na moja kwa moja nianze kukunyambulishia magazeti ambayo ninayo hapa mpenzi mtazamaji. Naanza na gazeti hapa la Mwananchi, wanakuambia uchaguzi wa marudio watia hofu wasomi kuelekea 2020, Wema azua mjadala, Polepole asema CCM sio daladala. Alafu hapa juu anakuambia hali mbaya ya ukimwi kwa wenye umri wa miaka 15 mpaka 24. Alafu anakuambia mwanamke aliyemvisha pete ya uchumba mwenzake mbaroni. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nikiligeuza katika upande wake nyuma nakwambia serikali yaipa masharti Simba. Huyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji, mkamate Nipashe. Nipashe anakuambia siri mwisho wa mauaji ya Kibiti. Alafu anakuambia mtuhumiwa wa usagaji alivyoangukia polisi. Ni ofisa mgodini aliyejifanya dume akimvisha pete na ya uchumba binti anayedaiwa ndugu wa waziri. Alafu anakuambia mazito ya aliyewekwa figo ya mtu Muhimbili. Hiyo ni Nipashe. Nikigeuza kwa upande wake nyuma nakwambia vuguvugu jipya laibuka Simba. Ngoma ya tua nchini waangukia Yanga. Unaona, hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Nikimata Uhuru hapa nakwambia wasichana waongoza kuugua ukimwi. Dr. Shein aongoza Maulidi Zanzibar, aliyepandikizwa figo arejea kwao. Sigombei tena urais Mrema. Hilo ni gazeti la Uhuru. Nikigeuza katika upande wake wa nyuma nakwambia ya Yondani. Arsenal Man U kiama. Afu juu nakwambia Jay-Z kumbe mchafu. Maskini Mavugo. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji. Namkamata Mtanzania huyu hapa nakwambia Wema arudi CCM akanwa. Atoweka mtandaoni. Polepole atamka masharti mazito, asema chama chao sio daladala. Pia nakwambia Lissu aibua hoja maswali mapya. Polisi yaanza kusaka watoto 1300 waliotoweka Kibiti. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikigeuza kwa nyuma nakwambia Nigeria yapangiwa kina Messi kombe la dunia. Afu pia nakwambia waziri kushuhudia Mo akikabidhiwa timu. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Namkamata huyu hapa Habari Leo anakuambia ziara ya JPM Majaliwa bandarini za ng'oa vigogo. Yura hakuna upungufu wa petroli dizeli nchini. Balozi Idi ataka JPM aungwe mkono vita ya ufisadi. Pia anakuambia maambukizi ya ukimwi yazidi kupungua. Ile ni gazeti la Habari Leo. Nikiligeuza kwa nyuma anakuambia mzabuni Simba hadharani, kumekucha kombe la dunia mwaka 2018 Urusi. Pia anakuambia Wenger afia United kupaki basi. Sawa mpenzi mtazamaji, nakamata sasa magazeti ya udaku hapa, nakamata gazeti hapa la Risasi wanakuambia kuhusishwa kwenye video ya usagaji, waziri wa JPM anena mazito. Pia anakuambia Sanchoka hapa kumng'oa Joketi kwa Alikiba. Mama Samia awavaa machangu. Hilo Risasi tukiligeuza kwa upande wa nyuma nakwambia aibu, mchumba wa mtu ya mkuta mazito mchana kweupe. Pia nakwambia peni ila nyuma kuambiwa nimeua. Mzee Yusufu abanwa kufungukia kuoa tena. Nikikamata gazeti jingine la Sani wanakuambia Lissu afichua kupigwa risasi na watu wawili. Pia anakuambia Korea yafyatua kombora la Hansong. Pia anakuambia mtoto mwenye miujiza kufanya jambo na mzee Yusufu. Hilo ni Sani. Nikiligeuza kwa upande wa nyuma nakwambia lo, dada wa Zari anaswa akiuza magimbi stendi. Baba akata vyeti nyeti za mwanae akisaka utajiri. Alafu anakwambia avamiwa na nyuki baada ya kuiba redio ya mganga. Alafu anakwambia binti wa Obama aliwa denda hadi akakaukiwa mate. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la udaku. Nikamate gazeti la michezo, naanza na hili hapa Champion, anakuambia bosi Yanga akiwa nyumbani kwao yuko. Alafu anakuambia Matola da Yanga imesajili bonge la striker.
Hilo ni gazeti la Champion kama pichani hapo unavyoona mpenzi mtazamaji, mastrike kibao. Alafu pembeni wanakuambia Wema Sepetu arudi CCM. Na mkamata Mwana Sport wanakuambia Yanga ya nasa striker kibabe, Mudini kwa Simba, mrudi kwa Simba, mlundi wa Simba, kumradhi mpenzi mtazamaji, na ila wanakuambia mlundi wa Simba anasubiri simu tu. Sawa mpenzi mtazamaji, na kamata ili hapa Bingwa anakuambia yametimia Yanga. Simba ya 2030 ndo hii hapo. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji, na ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumamosi hapa leo ya Disemba 2 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kila siku hapa katika chaneli yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na mbona kuna kuwekea magazeti ya udaku, ya michezo pamoja na ya kijamii. Mpenzi mtazamaji, kuna neno jekundu hapa limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze tu ili hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, na kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema na Jumamosi njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.